Utukufu
Utukufu upewe Bwana, na heshima ni zako,
na heshima, Yesu,
wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa.
utukufu
Utukufu upewe Bwana, na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa.
na heshima, Yesu, umezungukwa,
Umezungukwa na sifa.
umezungukwa,
Umezungukwa na sifa.
Bwana,
Umezungukwa na sifa Bwana, umezungukwa na sifa.
umezungukwa,
Umezungukwa na sifa.
umezungukwa,
Umezungukwa na sifa.
Yesu wetu,
Umezungukwa na sifa Bwana, umezungukwa na sifa.
umezungukwa,
Umezungukwa na sifa.
Yesu wetu,
Umezungukwa na sifa.
Bwana,
Umezungukwa na sifa Bwana, umezungukwa na sifa.
1 2 4 2.
Tunacheza tu namna hiyo mbele za Bwana. Ni vile tumeamua kumtukuza Mungu kwa kucheza hivyo. Aha. Utukufu na heshima vina Mungu aliye hai.
Aha.
Tunaungana na wazee 24 tukimtukuza na kumwimbia Bwana aliye hai. Oho, namna hiyo tu kwa kucheza, maana utukufu na heshima vina yeye Bwana peke yake. Kwa nini tusifurahi mbele zake eti jamani? Oho. Oh, namna hiyo tu. Oh.
1 2 4 2. Aha. 2 2. Aha. Sijasikia vigelegele mama tu. Aha. 2 2. Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu,
Utukufu upewe Bwana, na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inatusafisha.
Inatusafisha.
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 Damu
Inatusafisha.
hiyo damu
Inatusafisha. Damu inatusafisha.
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 Damu
Inatusafisha.
hiyo damu.
Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu, hiyo damu, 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 inanena mema.
Shangilia koteke Yesu. Nakupa uongezeke Yesu.
Hiyo damu, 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 damu,
Nashuka chini wewe uinuliwe. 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 Uinuliwe.
inatengeneza.
Arakata
Hiyo damu,
arakata kapakata labo.
hiyo damu, damu, damu,
Arakata kapakatia. Sheria bakata la bahatia. Rekasata pereko sekata. Sereko parade ketelegede.
inatengeneza. Hiyo damu, damu,
Areko separeko telia baanto. Sheria katalaka manere yakatote.
hiyo damu,
Bwana Yesu, asante kwa uwepo wako. Asante kwa damu yako ya thamani inayotupa kibali kupaingia patakatifu pako.
inatengeneza. Hiyo damu,
Ora sepalekotaya. Inatupa ujasiri wa kupaingia patakatifu pako.
hiyo damu,
Asante kwa hiyo damu.
damu,
Asante kwa damu ya Yesu. Asante kwa damu ya Yesu.
inatengeneza.
Asante kwa damu ya Yesu.
Hiyo damu,
Tareko sekadakadakaba. Reko seketekedegedegeba.
hiyo damu,
Reko ndegedegedegebo. Rekendegedegedegebo.
damu,
Rekendegedegedegebo. Rekendegedegedegebo.
damu ya Yesu inanena mema.
Rekendegedegedegebo. Rekendegedegedegebo. Rekondegedegedegebo. Rekondegedegedegebo.
Damu ya Yesu inanena mema.
Rekondegedegedegebo. Rekondegedegebo. Rekendegedegebo. Rekendegedegebo. Rekondegedegebo.
Damu ya Yesu inanena mema.
Rekondegedegebo. Karakapakate. Rekosekete. Rekosekete. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Jiachie mbele za Bwana.
Damu ya Yesu inanena mema.
Jiachie mbele za Bwana. Ingia patakatifu patakatifu pake. Nafsi yako, roho yako na kila kitu chako.
Inanena mema. Mema.
Arakata laba.
Damu juu ya ardhi ya kwetu.
Zekedegedegebo. Rekotelegedegema.
Damu, damu, damu
Rekosekata. Rekosekate. Rekosekalakata.
inanena mema.
Rekosekateleba. Rekoseketeleba.
Juu ya ujenzi tunaofanya ni damu ya Yesu pekee inayonena mema.
Endelegedegede.
Damu inanena mema kwenye mazingira tuliyo nayo ni damu ya Yesu pekee.
Rekopasakata. Inanena mema,
Hiyo damu, damu, damu
inanena mema, damu inanena,
yatuweka huru.
tuweka huru,
Tunakuwa huru kwa damu ya Yesu.
yatuweka
Ni damu ya Yesu peke yake inayotufanya tuwe huru. Ni damu ya Yesu pekee inayotangulia mbele yetu. Ni damu ya Yesu peke yake inayonena mema kwenye maisha ya kwetu.
tuweka huru, tuweka huru,
Ni damu ya Yesu peke yake inayotufanya tuwe huru. Ni damu ya Yesu peke yake inayotutengeneza na kutufanya tuwe na nafasi katika jamii, tuwe na nafasi mahali tulipo.
tuweka huru.
Ni damu ya Yesu peke yake inayotufanya tuwe hivi tulivyo hata sasa.
Jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana.
Ni damu ya Yesu peke yake inayotutengeneza na kutufanya tuwe na afya. Ni damu ya Yesu peke yake inayodai, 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 inayodai.
Andaa moyo wako kwa Bwana. Mwambie Mungu, nitakase kwa hiyo damu, nitakase kwa damu yako, nioshe kwa damu yako, nifanye kuwa tayari.
Ndio. Asante Bwana. Ee Bwana, ni damu yako tu ituoshe tena, itutengeneze.
Moyo wangu uwe moyo wenye udongo mzuri, uwe moyo ambao ni udongo mzuri, ulipokee neno lako na hilo neno likazae mara 100 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Damu yako Bwana, katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Peke yake Bwana, katika jina Asante Bwana, asante Yesu kwa ajili ya mioyo yetu katika jina la Yesu.
Akatalakabade Yesu. Hakikisha moyo wako uko tayari kupokea neno la Bwana,
Mioyo ya kwetu, mioyo ya kwetu Bwana tumeileta Kwenye madhabahu yako.
isidondoke hata neno moja. Saleketelegeba Sheliabakota Shekatalakabai Rekatakata Rekokokoto Rakatakata Rekatakapa Rekosokotokoto Rakatakatakatosh.
Bwana, tumekuja kwenye madhabahu ya kwako tena, tumesogea Bwana, tumekuja na miili yetu, tumekuja na mioyo yetu, tumekuja na nafsi zetu. Bwana, nia yetu ni kusikiliza kutoka kwako yale uliyokusudia kwa jina la Yesu.
E Mungu, tuondolee kila aina ya kiburi, ya kujiona tunafaa, ya kujiona tumekamilika.
Ndio, kwa jina la Yesu.
Tunaomba Bwana tuondolee kila namna ya kutokuamini.
Ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana, tusaidie tena.
Tunaomba tusaidie na kutokuamini kwetu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, tuko tayari Yesu, tuko tayari Mwokozi.
Tuko tayari kukuamini e Bwana. Kila namna ya kuchoka tunaondoa kila aina ya uchovu, uchovu wa mwili, uchovu wa kiroho, uchovu wa kiakili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana, tuko tayari. Ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Mwokozi, tumekuja kwako. Ndio Yesu, tumekuja, tunaiondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Kila aina ya uchovu natangaza, natamka toka kwa damu ya kondoo. Kila aina ya kuridhika, kila aina ya kujiona umekamilika, tunaondoa kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndio, ndio.
E Bwana, karibu saa hii, karibu saa hii, sema na mioyo yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mungu leo peke yako Bwana, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, ukae nasi, useme nasi, utufundishe.
Karapakatekete rakatakapakata resokotalakapa
Roho Mtakatifu, kaa nasi tena katika jina la Yesu.
rekosekedekata rekosakatalakatakata rakatakatakatakapakata rekokokokokotekete rekoteketeketeketa.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, hakuna kama wewe.
Oh Yesu, Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu wa thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Kukubali, kukubali neno lake ni raha moyoni. Yesu, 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 nakuamini, nakuamini, nimekuona thabiti, nimekuona thabiti. Yesu, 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 wa thamani, wa thamani, ahadi zako, ahadi zako kweli. Yesu, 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 nakuamini, nimekuona thabiti. Yesu, Yesu wa thamani, ahadi zako kweli. Karadabasekatalaba. Unaweza ukaketi kwenye kiti chako kizuri yako kwenye kitabu kile cha Luka 5 ule mstari wa 17. Ni neno tu la utangulizi kukusaidia kwamba uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Biblia inasema ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo wapate kupona. Na uweza wa Bwana Ulikuwa hapo apate kupona. Walitoka katika kila mtaa wa Songosongo, wa Bomba Mbili, wa Kipunguni, kanisani. Amen. Na uweza wa Bwana ulikuwepo mahali hapa apate kuponya. Watu wanatoka kila mahali walikotoka, wengine tumetokea Boko. Uweza wa Bwana unajikusanya apate kutuponya. Mwambie jirani yako leo ni siku yako ya kuponywa kwa sababu ya uwezo wa Bwana uko mahali hapa. Mwambie amini tu. Unahitaji tu kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji tu kuamini. Kwa hiyo kabla tujaenda kwenye somo letu kamili, somo letu ni vichocheo vya uamsho. Hiyo ndio somo letu. Vichocheo vya uamsho katika majira yetu tuliyonayo. Vichocheo vya uamsho. Kwa kwanza tu kabisa ufahamu kwamba kwenye maisha kuna majira na nyakati. Kuna majira na nyakati. Sio majira yote yanafanana na sio nyakati zote zinafanana. Na hayo majira Mungu ameweka neno maalum la kukusaidia kwenda ng'ambo nyingine. Amen. Nataka tu uanze kuwa na mtazamo wa tofauti kuhusiana na uwepo wa Mungu na mahali ambapo Mungu amekuweka. Amen. Nataka ufikirie kama vile haujawahi kabisa kufika mahali hapa, haujawahi kusikia chochote mahali hapa. Amen. Kama vile ndo mara ya kwanza umefika nyumbani mwa Bwana. Akili yako hiyo mpya kama vile ndo mara ya kwanza umefika nyumbani. Usikie neno la Mungu kwa namna ya kawaida, usizoee neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wanasema hili neno nishasikia huku, nishasikia. Biblia inasema fadhili zake ni mpya kila siku asubuhi, na yeye mwenyewe ni mpya kila siku asubuhi. Kama ni mpya, maana yake hata neno lake ni jipya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo jiandae kupokea kitu ambacho kitabadilisha maisha yako kabisa, kwa sababu haya ni majira tofauti kabisa. Hii siku ambayo umeiona leo hautaiona tena duniani. Kama hautaiona tena, uwe na uhakika Mungu hawezi kukuletea kitu cha kawaida. Ndio maana kila wakati unaposikiliza neno la Mungu, sikiliza kwa namna ambayo hilo neno la Mungu litakubadilisha kukupeleka ng'ambo nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfungua pamoja na mimi kitabu kile cha Yohana 1:1. Alafu tuseme wote kwa pamoja. Kwa uwe na mtazamo huo, uwe na akili hiyo kwamba neno lolote la Mungu linalokuja kwenye maisha yangu, kwangu mimi nitazaa mara 100. Wengine linazaa 30. Sasa usitaki uwe kati ya wengine linazaa 30, linazaa mara 100, mara 60. Wewe kusudia mara 100. Amen. Huo ndo mtazamo wa mshindi katika Kristo Yesu. Kuna washindi hapa jamani, Moravian. Kuna washindi ambao wanamfuata mwanakondoo aliyeshinda. Mwanakondoo ameshinda. Hallelujah, hallelujah. Amen. Kwa kusudia, haijalishi uko kwenye ngazi gani ya maisha, uko kwenye ngazi gani ya elimu, ila kusudia kwamba neno la Mungu ninalolisikia kwangu mimi litazaa matunda mara 100. Kwa unaposikia neno la uamsho lizae matunda mara 100. Kuna mtu mmoja anielewe hapa. Nimekuja tu kuambia kwamba Bwana amekuja kufanya kuwa nguzo ya uamsho popote pale utakapokuwa katika jina la Yesu Kristo hai. Haijalishi uko wapi, haijalishi unatokea mazingira gani, haijalishi unafanya kazi gani, haijalishi wewe ni wa kabila gani. Bwana amekuja kukufanya kuwa sababu, chanzo cha uamsho popote pale unapokuwa katika jina la Yesu. Na hiyo mbegu inapandwa ndani yako na haitakaa isiote, itaota tu katika jina la Yesu. Itaota tu. Kuna mtu ambaye Bwana amekuja kugeuza kabisa mwelekeo wako wa maisha. Kuna mtu ambaye Mungu amekuja kubadilisha kabisa hatima yako. Ulikuwa unajiona wa kawaida, lakini leo Roho Mtakatifu anakufungulia dimension, anakufungulia mlango mwingine, mtazamo mwingine ambao hujawahi kuona. Nami naomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kama vile Yesu aliombea wanafunzi wake akasema, wafungulie na akili zao, wafungue akili zao, wafungulie akili zao wapate kuelewa na maandiko. Katika jina la Yesu Kristo, Yesu yule yule aliombea wanafunzi akufunulia akili zako upate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Uelewa ambao ulikuwa nao mwaka jana, ulikuwa nao jana, ule kuisha jana, Bwana akufunulia akili zako kwa uelewa mwingine, kwa namna nyingine leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uponyaji sio tu kwa ajili ya magonjwa. Uponyaji ni pamoja na akili yako. Uponyaji ni pamoja na hatima yako kubadilishwa na kunyoshwa katika jina la Yesu. Uponyaji. Mungu anapokuja na uponyaji, anakuja kubadilisha maisha yako, anaponya maisha yako. Hakuachii tu uponyaji wa mwili, akaacha uponyaji wa uchumi. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kuacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka juu mbinguni na kuiponya nchi. Kuponya nchi. Kwa Mungu anapoleta uponyaji apate kuponya, anapoleta uwepo wake analeta aponye nchi. Anaanza akiponya nchi, anaponya na ugonjwa wako. Akiponya nchi, anaponya na maisha yako, anaponya na uchumi wako, anaponya na ndoa yako, anaponya na kila kitu kinachohusiana na maisha yako, anaponya na hatima yako. Na uwezo wa Bwana ulikuwa hapo apate kuponya. Kuna hatima mtu inaponywa leo katika jina la Yesu. Unaposikia neno la uamsho, kuna hatima yako inaponywa katika jina la Yesu. Maisha yako yanaponywa katika jina la Yesu. Unaposikia neno, hautahitaji maombi. Utakuwa unakuja tu kutoa ushuhuda, huo ugonjwa umeshatoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunasema sio kwako kana kwamba amekuwako. Kila ugonjwa umeshaondoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya uwepo wa Bwana. Wangapi wanaamini uwepo wa Bwana uko mahali hapa? Kuna ugonjwa unaweza kusimama mbele ya uwepo wa Bwana? Kila ugonjwa unaotamkia katika jina la Yesu Kristo aliye hai unakauka na kuondoshwa kama ule mtini uliokaushwa katika jina la Yesu. Huo ugonjwa umeondoka kwa jina la Yesu. Umeondoka. Umeondoka kwa jina la Yesu. Umeondoka kwa jina la Yesu. Umeondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vichocheo vya uamsho. Uamsho maana yake nini? Uamsho ni kuhuishwa kwa upya ambako kunatokea pale ambapo Roho wa Mungu anakuhuisha kutokea ndani yako na kuanza kufanya mapenzi ya Mungu. Uamsho ni kuinuliwa na kuhuishwa ukaketishwa katika njia ambayo Mungu amekusudia uwe, alafu moto wa Bwana usizimike juu yako. Uamsho ni kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, kutoka kwenye uharibifu kwenda kwenye kutembea kwenye kusudi la Mungu, kutoka kwenye kupotea na kupatikana nyumbani mwa Bwana. Uamsho. Uamsho ni kutolewa kwenye maangamizo na kuwekwa ukiwa umeponywa kabisa na kuwekwa huru mbali na mateso. Uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba simama kwa miguu yako kwa muda. Simama tu kwa miguu yako mahali ulipo. Ambia jirani yako, leo Bwana amekusudia kukuamsha. Roho wa Bwana yuko hapa kukuamsha. Kwa hiyo usisinzie. Biblia inasema amka wewe usinziaye, ufufuke pamoja na Kristo. Na kutabiria katika jina la Yesu. Unafufuka pamoja na Kristo leo katika jina la Yesu. Haleluya. Mwambie maisha yako leo hayatakuwa ya kawaida tena. Angalia, niangalie vizuri, niangalie vizuri. Na kutamkia maisha yako leo hayatakuwa ya kawaida tena.
katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hiyo ndio maana UAMSHO. Unatolewa kutoka kwenye maisha ya kawaida, unaishi kwenye maisha ya kushangaza, na wewe mwenyewe unashangaa, hivi ndio mimi au imekuwaje? Bwana asifiwe sana. Watakuwa kama waotao ndoto, Zaburi 126. Mwambie jirani yako, utakuwa kama yule aotaye ndoto. Kuanzia leo kwenye maisha yako utakuwa ni kama yule aotaye ndoto. Utakuwa unajishangaa, hivi ndio mimi mwenyewe au mwingine, kwa yale ambayo Bwana anakwenda kuyafanya, kwa sababu uweza wake upo hapa kukuponya katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vichocheo vya UAMSHO. Unaweza kuketi sasa, unaweza kuketi. Jambo la kwanza, ukitaka Mungu akuhuishe, lazima uzingatie kitu kinaitwa neno la Mungu. Amen. Neno la Mungu. Kuna mtu ambaye anaweza kutusomea maandiko hapa? Amen. Neno la Mungu. Cha kwanza, neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo ambalo linahuisha. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Yohana 1:1-3. Sababu mwanzo kulikuwa na neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Amen. Na anasema hakuna chochote kilichofanyika isipokuwa huyo neno. Amen. Mwanzo 1:1 anasemaje? Roho wa Bwana alikuwa amekaa juu ya maji. Amen. Alikuwa amekaa juu ya maji. Biblia inasema kulikuwa na ukiwa. Amen. Lakini Mungu akasema neno. Aliposema neno na iwe nuru, ikawa nuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposema neno, kwa neno likahuisha kutoka kwenye ukiwa ukatokea kitu. Neno. Amen. 4:19 Luka anasemaje? Anasema nami nitawafanya kuwa, nitawafanya kuwa, nitawafanya kuwa. Kwa Kristo neno liliwafanya kuwa wavuvi wa watu. Mwambie Petro, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu, nitakufanya kuwa. Neno la Mungu lilimfanya kuwa mvuvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna mtu leo unafanyika kwa sababu ya neno. Unahuishwa kwa sababu ya neno. Neno ndilo ambalo linaumba kitu ambacho hakikuwepo kikawepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia UAMSHO ni hali ya kutoka kwenye ukiwa, kutoka kwenye uharibifu na kuwa kwenye hali ya kitu kinachoeleweka, kitu chenye maana. Kutoka kwenye unyonge na kuwa mtu wa maana kwenye maisha. Amen. Neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Zaburi 85 mstari wa 6. Zaburi 85 mstari wa 6. Kama kuna mtu anaweza kawa anatusaidia kusoma neno, nitashukuru sana.
85 mstari wa 6. Maneno yameandikwa. Je, hutaki kurudi na kutuhuisha watu wako wakufurahie? E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako.
Je, hutaki kurudi na kutuhuisha watu wako wakufurahie? Kutuhuisha watu wako wakufurahie. Tusomee na Zaburi 119 mstari wa 25.
Zaburi ya 119
Mstari wa 25.
mstari wa 25. Maneno yameandikwa. Nafsi yangu imeambatana na mavumbi, uniuishe sawasawa na neno lako.
Unihuishe sawa sawa na neno lako. Kwa ukitaka kuhuishwa ndani yako, umekuwa kwenye wokovu kwa muda mrefu, lakini umeanza kukata tamaa. Ulikuwa na imani ya kufanya vitu vikubwa, lakini kadri ambavyo umri unaenda unaanza kukata tamaa, ile imani inaanza kupotea. Umekuwa na imani ya kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa, lakini saa hii hata nguvu ya kuomba hauna. Ukianza kusoma neno, ukianza kukaa kwenye neno, utajikuta unaanza kuomba kama Daudi, unihuishe kwa sawa na neno lako, unihuishe sasa neno lako, unihuishe sasa neno lako. Neno la Mungu linapokuja ndani yako linahuisha utu wako wa ndani. Ile nguvu ya maombi ilikuwa imepotea inaanza kuja. Ile nguvu ya imani ambayo ilikuwa imepotea inaanza kuja kwa neno, kwa sababu imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa nini? Kwa neno. Kwa imani ilikuwa imepotea juu ya jambo fulani inaanza kuhuishwa kwa sababu ya neno. Mtu yeyote ambaye anaishi kwenye neno anaishi kwenye uamsho, anaishi kwenye revival, sio kwa kawaida. Ukitaka uamsho utokee kwenye maisha yako na uishi kwenye realms za uamsho wakati wote, ishi neno la Bwana. Amen. Kwa kichocheo cha kwanza cha uamsho kwenye maisha yako ni kuishi neno la Mungu. Kila siku kaa kwenye neno, kila siku sikia neno, kwa sababu kadri unavyosikia ndivyo ambavyo unapata imani, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Kusikia nini? Kusikia kuja kwa neno. Kwa hiyo imani ni matokeo ya sauti. Sauti ni matokeo ya neno. Kwa kila sauti ambayo unaisikia huwa inatengeneza imani, na hiyo imani ndio ambayo inahuisha utu wa mtu wa ndani wa kuanza kuwaza, kudea kufanya vitu, kuthubutu kufanya vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Uthubutu ni hali ya uamsho. Unapoona mtu anaanza kuthubutu kufanya vitu, maana yake huyo mtu ameamka, the awakening. Alikuwa hawezi kuhubiri injili, sasa hivi anasema anaweza kuhubiri injili. Kwa hiyo kuna kitu kimechochewa ndani, kuna jambo limehuishwa ndani yake. Anaanza kuona kwamba maisha yake sio ya kukaa tu kawaida. Maisha yake hawezi kuwa anafanya kazi alafu aje kumhubiria hata yule rafiki yake. Hapana, ndani yangu ninaye Yesu ambaye nimembeba, na huu sio wa kwangu mwenyewe, na wengine wanatakiwa wampate. Unahuishwa ndani yako, unaanza kuhubiri injili. Lakini hiyo haiji tu isipokuwa kuna neno limetangulia ndani yako, linakuhuisha na kufanya upya na kutia nguvu. Bila hivyo utaanza kuona aibu, utakuwa hauna nguvu ya kuhubiri injili kwa sababu hujahuishwa. Utajiona tu wa kawaida, utajiona hauna haja ya kufanya mambo makubwa kwenye maisha. Kuna watu wengine Mungu ameweka deposit za ndoto kubwa ndani yenu. Mnafikiri ni nyie, ni Mungu ameweka hizo ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Biblia inasema kunia na kutenda kwetu ni kazi ya nani? Kazi ya Mungu ndani yetu. Kwa hiyo hata kunia kwako, kuwaza kwako, Mungu anaweza kutumia mawazo yako na kunia kwako ili tu ajitukuze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ndoto ilikuwa imekufa inaanza kuishwa katika jina la Yesu. Kila maono yako imekufa inahuishwa kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Hiyo ndoto yako haitapotea hivi hivi kwa jina la Yesu. Hiyo kampuni haitakufa kwa damu na kondoo. Itazaliwa katika jina la Yesu Kristo hai. Na kwa neema Mungu na kwa jina la Yesu Kristo, kwenye haya majira tunatangaza kuhuishwa kwa hiyo kampuni, kuhuishwa kwa hiyo biashara, kuhuishwa kwa hiyo nafasi, kuhuishwa kwa hicho cheo, kuhuishwa kwa huo ubunge katika jina la Yesu. Ulikuwa unatamani kuwa mbunge, alafu sasa hivi imani imepotea, huamini tena kwamba unaweza kuwa mbunge. Unaona, unaanza kufikiria, umesikia sauti zingine na sio sauti za Bwana. Umesikia sauti za maneno ya watu, hizi siasa hizi utakufa, hizi siasa hizi hamna kitu, waongo tu. Sauti hizo zimekuwa kubwa kuliko sauti ya neno, zikatengeneza imani hasi ndani yako, ukaacha mambo yako. Leo kwa neno la Bwana hizo sauti tunazifuta kwa damu ya Yesu Kristo, na tunarejesha sauti ya Bwana ikupe imani tena kwa kile ambacho Mungu amekusudia katika jina la Yesu.
Kuna mmoja ananielewa hapo?
Amen.
Ananielewa hapo? Mungu ameweka kiu ndani yako ya kumtumikia Mungu, lakini kwa sababu ya maisha unaanza kukimbia. Unahisi kama mbona kama vile utaweza maisha. Mfano mzuri, mama yetu mchungaji yuko hapa. Bwana akuhuishe kwa upya katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hayo maono yatakufa. Hayo maono ya uchungaji ndani yako yatakufa.
Amen.
Hayo maono ya utumishi yatakufa katika jina la Yesu Kristo. Uzuri Mungu haangaliagi background. Amen. Biblia inasema Mungu hana upendeleo. Matendo ya Mitume 10:34-35. Amen. Mungu hana kutoka kwenye kila taifa, mahali popote, mtu yote anayemcha yeye hukubaliwa na nani? Na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haijalishi uko wapi, uko kwenye kiwango gani cha maisha, si una elimu hauna elimu, Mungu angalia kitu. Anachoangalia ni moyo ambao uko tayari kufuata neno lake. Amen. Mwambie jirani yako, kaa kwenye neno, ishi kwenye neno, tafuna neno, kula neno, cheua neno katika jina la Yesu. Mpaka umekuwa Biblia yenyewe. Mwambie mpaka umekuwa Biblia yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Zamani nilikuwa naambia rafiki zangu tukiwa sekondari kwamba lazima tusome neno mpaka tunaita neno linalotembea. Working word of God. Bwana asifiwe sana. Working word of God. Yaani kula neno mpaka umekuwa neno linalotembea au Biblia inayotembea. Amen. Au Biblia isiyoandikwa. Hallelujah. Mwambie jirani yako uwe Biblia isiyoandikwa. Ukiamka tu hivi neno. Amen. Hata shetani akija kugusa ile hata hujatamka tu, anapigwa na nguvu ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yote ambaye amebeba neno, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa pili 3:18. Wakorintho wa pili 3:18. Anasema nasi kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu kama vile kwenye nini? Kwenye kioo. Amen. Inasema hivi, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hadi utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Amen. Lakini Biblia ya Kiingereza inatupa tafsiri nzuri sana. Anasema as we behold on the word of God. Amen. Tunapolitazama neno la Mungu tunafanana na huo utukufu wa hilo neno. Tunapomtazama Yesu, yaani aliye neno. Amen. Unapoanza kuchimba neno, kuliishi neno, unaanza kufanana na lile neno. Na kama neno ni Yesu, manake ule Yesu unaingia ndani ya mwili wako huu wa kawaida huu. Neno linaanza kufanyika mwili. Amen. Anasema alikuja kwetu akafanyika mwili. Amen. Akafanyika hapo mwanzo kulikuwa na neno, na huyo neno alikuwa Mungu. Alikuja kwetu alifanyika nini? Mwili. Kwa neno sifa yake kubwa ni kufanyika. Neno sio neno mpaka limefanyika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nina uwezo wa kukuhuisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka limefanyika mwili. Maana yake nini? Maana yake una uwezo wa kutembea na afya ya kiungu sawa sawa na Mungu, kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Hilo neno linafanyika nini? Mwili. Likifanyika mwili maana yake limekuwa uzima ndani yako.
Amen.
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 Kwa hauwezi ukawa custodian wa magonjwa kwa sababu neno liko ndani yako. Hilo neno likiwa hai, na Biblia inasema neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li neno la Mungu li maana yake neno la Mungu ni kiumbe kinachoishi.
Hai. Hai.
Kama kinaishi maana yake kinaweza kuingia alafu kikawa na effect. Hamnielewi bado. Kama vile ambavyo unasikia kuna coronavirus. Kama vile ambavyo unasikia siku kuna virusi vya nini.
Sikiliza, kuna neno la Mungu likiingia ndani yako lina uwezo wa kujieneza lenyewe likafanyika uzima, kama vile ambavyo kirusi kinaweza kikaingia ndani yako kikafanyika ugonjwa. Si zaidi neno la Mungu? Sio, nielewa? Lakini wewe unaogopa kirusi sana kuliko kuliamini neno. Haleluya. Sio, unanielewa? Neno ni Mungu mwenyewe anayeishi ndani yako. Tikisa jirani yako bega, mwambie hivi, unajua kwamba neno ni kiumbe hai? Hiyo Biblia yako hiyo, Biblia yako hiyo, hiyo Biblia yako hiyo ni kiumbe hai. Kinasema kila wakati, kinaongea kila wakati, na kinaishi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni mtu ambaye unafanya biashara, mazungumzo na neno, na UAMSHO hautakatiza mbali. Na tupo kwenye majira ya UAMSHO wa siku za mwisho. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na UAMSHO, kumbuka, vichocheo vyake ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo ambalo linasababisha Roho Mtakatifu aje akae kwako. Amen.
Amen.
Akutafsirie vitu kavielewa. Kuna watu wanajaza Roho Mtakatifu lakini hawaelewi vitu kwa sababu ndani yao hamna neno. Amen. Hauna reference ya neno. Kwa hiyo unaweza kuwa unaona maono, hauna majibu. Umejazwa Roho lakini unaona vitu ila hauna majibu. Kwa sababu hauna neno ambalo litakusaidia kutafsiri kwa usahihi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jambo la pili, toba na unyenyekevu. Toba na kunyenyekea. Naomba nisomee Isaya 57 mstari wa 15. Toba na kunyenyekea. Unyenyekevu na toba. Nitavikombaini vyote pamoja kwa sababu
Isaya 57.
vinaendana na kufanana.
Isaya 57:15 imeandikwa, maana yeye aliye juu aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za unyenyekevu
Ambaye jina lake ni mtakatifu. Palipo patakatifu. Ili kuzifufua, to revive, kuzihuisha. Amen.
na kuifufua mioyo yao waliotubu.
Kuifufua mioyo ya hao waliotubu. Kwa hao watu wametubu, hao watu wamenyenyekea, lakini bado wako dormant, wametulia. Amen. Hawana matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnafahamu active volcano na dormant volcano, sio hivyo? Wale ambao tumeenda shule kidogo. Kiswahili chake ni volcano tuli na volcano mlipuko, eh? Si ndio hivyo? Walimu tusaidieni. Volcano nini? Mlipuko na inaitwaje jina lingine? Ni hiyo hiyo mlipuko. Eh? Sasa UAMSHO ni mlipuko. Amen? Vitu vinalipuka ndani yako. Karama zinalipuka ndani yako. Huo ndio UAMSHO. Amen? Ualimu unalipuka ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Biblia inasema mimi nakaa mahali patakatifu palipoinuka. Amen. Pamoja na mioyo iliyonyenyekea na roho zilizotubu, ili kufufua roho za walionyenyekea na mioyo ya waliotubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu ni mtakatifu, anaketi pamoja na. Simama kwa miguu yako hapo. Rakapata tarekota. Kuna mtu ambaye unawaza, unafikiria kuhusu hatima yako. Toba si tu kwa sababu umetenda dhambi. Toba maana yake ni kugeuka. Kutubu maana yake ni nini? Kugeuka. Kutubu maana yake ni kubadilisha mtazamo. Kutubu maana yake ni kusema Mungu, mimi siwezi, ila wewe unaweza kunisaidia. Kutubu maana yake ni kwamba Mungu, nilikuwa nategemea akili zangu mwenyewe, ila saa hii Ninaomba wewe ndio niongoze. Kutubu maana yake nini? Kugeuka. Kuacha ule mtazamo wa kwanza, kuanza upya. Sio, unaelewa mtu wa Mungu? Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Karata pakoti. Kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa. Raka paredasi. Tunaomba uende nasi, tutavu. Karadabazukota rakata lakata likotika sakata. Rakabakaseta lekadia rakata. Rakata kapaliko takazikata. Mwambie tu Mungu ile mitazamo ya aina yoyote ambayo umekuwa nayo ambayo inakuzuia. Kuna mwingine ni kutokuamini tu kwamba kila ambacho Mungu ameweka ndani yako kinaweza kikawa. Kuna mtu mwingine ni kujidharau tu. Kuna mwingine ni hofu, umejaa hofu. Anza kutubu, mwambie Mungu nageuka, naomba unisamehe hata kwa hofu. Mwingine ni kutokuamini, kutokuamini. Kuna mmoja akasema Mungu nisamehe kwa kutokuamini kwangu. Maana aliona ni dhambi kutokuamini. Biblia inasema lolote tunalolifanya pasipo imani kwake huwa ni nini? Atahesabiwa kuwa ni dhambi. Kwa kutokuamini kwako ni dhambi, lakini wewe huoni kama ni sababu ya kutubu mbele za Bwana na kunyenyekea kwa Mungu. Mimi tusijaamini. Ila tu kama bado una ugonjwa, maana yake wewe bado hauna imani. Kwako anahesabiwa kwa dhambi na uko kwa Yesu. Si unanielewa sijui? Ile tu kwamba unajua kwamba unatakiwa kwenda hatua moja fulani, unatakiwa upate kazi mahali fulani, lakini hujapata kwa sababu hauna imani, una hofu. Hicho tu chenyewe ni dhambi kwa Bwana. Kwa sababu Mungu anakusudia wewe uishi maisha yale yote aliyokusudia, utimilifu na ukamilifu wa kila ambacho amekuitia. Ndio maana uzima wa milele. Tunaelewa? Uzima wa milele maana yake uhuishwe, uishi kwenye kusudi la Mungu kwa ukamilifu. Na watu mapenzi yako yatimize kwa dunia kama yanavyotimiza mbinguni. Hakikisha kwenye maisha yako mapenzi ya Mungu yaliyoandikwa kwa ajili yako yanatimizwa. Lakini kama unaona kila ambacho Mungu amekusudia hakijatimizwa na huoni yale maisha, ule uzima wa milele ambao Mungu alikusudia hauoni, ule utakatifu ambao Mungu alikusudia utembee nao hauoni, bado una changamoto na dhambi, unaanguka na kuinuka. Maanake kuna jambo ambalo unahitaji kutubu na kunyenyekea kwa Mungu. Njia yangu haijanyoka, lakini najua unaweza kuinyosha. Ninanyenyekea na kutubu, ninaanguka na kutubu. Nenda mbele za Bwana, omba hapo hapo. Mwambie Mungu, nanyenyekea na tubu, nanyenyekea na tubu kwa ajili ya hatima yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya ndoa yangu. E Bwana, unaona vitu ambavyo viko sawa kwenye ndoa, rakatabia kwa talakata. Kuna namna unaishi tu kwenye ndoa, unaweza ukasema neno lolote tu kwa mume wako au kwa mke wako, afu unaishi bado uko sawa. No, kuna jambo ambalo liko sawa, kuna jambo haliko sawa, kuna jambo haliko sawa. Unafanya kazi lakini hauna matokeo, kuna jambo haliko sawa. Kwenye ofisi yako bado hauna matokeo ya maana, kila siku unalaumiwa wewe, kuna jambo haliko sawa. Ni Mungu anataka kuhuishe, lakini moja kitu ambacho tunataka kufanya ni kutubu na kunyenyekea. Mungu, niko tayari unibadilishe mtazamo wangu, niko tayari kugeuka kwanza upya, niko tayari e Bwana, leo uniumbe kwa upya, unifinyange kwa upya kwenye uwepo wako, mahali patakatifu pako, mlima Sayuni unapoketi e Mungu, pamoja na mioyo iliyotubu, naleta moyo wangu wa toba rakabakata, naleta moyo wangu kwa kunyenyekea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unajua ni rahisi sana kujihesabia haki, ni rahisi sana kujiona wewe ni mnyenyekevu, lakini usijue kama ndani yako kuna kiburi. Wewe Mungu nichunguze e Bwana, sababu nimejiona kama nimejitosheleza, nimejiona kama ninaweza, kumbe siwezi bila wewe, wala sitaweza kuweza bila wewe, katika jina la Yesu Kristo hai. Rakakoperikotekata. Nahitaji neema yako tu, Vita zote mbele yangu, nahitaji neema yako tu. Rako kuendelea kuomba kushinda vita zote mbele yangu, maana sijawahi weza bila wewe. Sitamani weza bila wewe. Relie, maana sijawahi weza bila wewe. Sitamani weza bila hayesale, maana sijawahi weza bila wewe Bwana. Zakate kate lebe, sitamani weza bila wewe. Zaleketi alabesi akandeleza nema. Hosanna bukole, haleluya, Hosanna. Hosanna nizambe, haleluya, Hosanna. Hosanna maombi, haleluya, Hosanna. Jeliko satia baliza akotire bala arobele salegondeloba rekoselere zialabakata rakata lekote kalakata rekopoko deke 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 de rakapaka lekota kalakata kato rakapaka te kalakate rekote koto rekose kalakata kalakate kata rakata kata koleko sekete keta rakata kata kaleko tukopokoto rekose keleke deke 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 ba. Tunaomba toba, tunaomba toba, tunanyenyekea kwako e Bwana, tunaomba turehemu, tunaomba tusamehe kila tulipojihesabia haki, tulipojiona tunafaa, tulipojiona tunaweza bila wewe. Tunaomba Bwana Yesu tusamehe, utuishe tena e Bwana kwa upya katika jina la Yesu. Utuishe tena kwa upya katika jina la Yesu. Utuishe tena kwa upya katika jina la Yesu. Imesema Bwana kwenye neno lako, moyo ni mdanganyifu, nani awezaye kujua? Moyo ni mdanganyifu, tena una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Rakatoleko tekata. Tunaleta mioyo yetu mbele zako e Bwana, kila mahali ambapo tumejidanganya kwa mioyo yetu, kila mahali ambapo tumejidanganya kwa mioyo yetu, Bwana tunaomba tusamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tuvishe kwa upya, tuvishe kwa upya katika jina la Yesu hai. Roho Bwana yuko hapa kukuvisha tena kwa upya. Unapomaanisha kuomba, unapomaanisha kujiachia mbele za Bwana katika jina la Yesu hai. Jiachie mbele za Mungu kwa kumaanisha, jiachie mbele za Mungu kwa kumaanisha, jiachie mbele za Mungu kwa kumaanisha. Usiangalie mtu, usiangalie mtu, usiangalie mtu. Rakabakatekelekota rekosekedegedegedegeba rekendegedegedegedebos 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 rekalakatakapakata rekoseketekeleketekete rakatakapakatakalakatakata rekoseketekeleketekepakata rekopokotokorokopokosekete rakapakatakalakapakatakata rekopokoseketekepa rakapakalekoteketo rekosakalakata rekopokosekete rakapakata rekosekoto rakapakata rekosakata rakapakata rekosakata resipakata rekopokote rakakakakata katika jina la Yesu hai. Omba toba, omba toba mbele za Mungu, nyenyekea mbele za Bwana. Naomba nirehemu e Yesu, ninaomba nirehemu e Yesu kwenye ndoa yangu. Rakata leko dia kota lagabaha rese kata leko teka rakata lagaba. Hata asubuhi ya leo umetoka tu ulikuwa unagombana na mume wako, rakaseko reko talaba. Asubuhi ya leo umetoka ulikuwa unagombana na mke wako, arako shaka reko takata. Mwambie Yesu, naomba nirehemu. Yesu, naomba nirehemu. Arako seka taleko dia yekasaka kade rakakakakatalada. Rehema za Bwana ziko hapa kumvusha mtu. Rehema za Bwana ziko hapa kukuvusha. Rehema za Bwana, rehema za Bwana ni mpya, ni mpya.
Uliyejaa na rehema, unayeumba jambo jipya.
Unaponyenyekea anafanya jambo jipya, anafanya jambo jipya, anaumba jambo jipya,
Yesu achilia neema mpya. Yesu achilia kwa damu ya Yesu.
nalo litachipuka nanyi mtaliona. Anafanya jambo jipya kwenye ndoto yako, nalo litachipuka nanyi mtaona. Karatakata.
Hakuna ambaye amewahi kunyenyekea mbele za Bwana akaachwa kama alivyokuwa.
Asante Bwana.
Hakuna ambaye amewahi kutubu kwa kumaanisha kwa Mungu akaachwa kama alivyokuwa.
Asante Yesu. Nipe kunyenyekea e Bwana katika jina la Yesu.
Changamoto ya wapendwa wengi ni kutubu kwa rasha rasha tu, kutubu ili uonekane kama vile umeomba.
Yesu. Yesu tu.
Hapa tupo kwa ajili ya maonyesho, tupo kwa ajili ya wewe na Mungu peke yako.
Yesu tu. Yesu tu.
So usijionyeshe, mwambie Mungu, mimi binafsi.
Yesu tuhurumie. Yesu tuhurumie.
Assume kwamba uko peke yako wewe na Mungu.
Katika jina la Yesu.
Tumwambie Mungu, mimi mwenyewe binafsi.
Asante
Ukijisikia ugalagala galagala, lakini usikubali kuishi maisha feki.
Asante Bwana. Asante Bwana. Katika jina la Yesu.
Maisha feki.
Tuhurumie Yesu.
You are faking.
Katika jina la Yesu.
Maisha ambayo sio halisi.
Tuhurumie.
Awe Mungu, no, no, no.
Yesu.
Hapana, sitaishi kitapeli. No, no.
Katika jina la Yesu.
Mimi sitaishi kwa kufeki. No, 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 no.
Katika jina la Yesu.
Adalia katala kata.
Katika jina la Yesu.
Reko sakata.
Ndiyo.
Navyoonekana chumbani kwangu ndivyo nitakavyoonekana nje.
Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana.
Reko pakatalia tolabos.
Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana.
Na reke elakobeena lakatia.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Navyoishi sirini ndivyo ambavyo Bwana nitaishi na wewe hadharani.
Ndiyo Bwana. Ndivyo nitakavyo ishi Bwana hadharani. Katika jina la Yesu.
Kiredebo shakatalia kopatis.
E Mungu mwenye nguvu, e Mungu mwenye uweza, katika jina la Yesu.
Shekalakabakadia.
Peke yako Bwana.
Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Karibu Yesu, ukae kwangu siku zote maishani mwangu.
Maishani mwangu
Karibu Yesu, karibu Baba
ukae kwangu
siku zote Baba, kwenye hatima yangu, kwenye hatima yangu.
maishani
Karibu
Yesu,
ukae kwangu Bwana
ukae kwangu
siku zote, siku zote Bwana wangu.
maishani mwangu
Karibu Yesu,
Yesu,
kapalada kae kwangu siku zote
ukae kwangu siku zote
maishani mwangu,
maishani mwangu,
uwe wangu, uwe wangu daima.
uwe asante,
Baba yangu wangu,
uwe wangu daima,
nitembeapo Yesu uwe wangu.
uwe wangu daima,
Paradakasatalikopedi. Kwenye kazi uwe wangu,
uwe wangu daima.
kurelebeze.
Asante Bwana,
Kwenye ndoa uwe wangu,
uwe wangu daima. Asante Bwana,
kwenye utumishi uwe wangu.
uwe wangu daima. Asante Bwana Yesu, uwe wangu.
Nilalapo na niamkapo,
Asante Bwana, asante Yesu, ndiyo Bwana,
wema wako
wema wako Mfalme.
bado uko kwangu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, peke yako Bwana umestahili.
Nimezungukwa na nguvu zako,
Asante Bwana, peke yako.
ewe Yesu, rafiki mwema. Nilalapo, nilalapo na niamkapo, sakata rakata kata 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 rakata kata kapakata rakata rosakata.
Nilalapo na niamkapo, karibu katika jina la Yesu,
In Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu.
Rakata kasikopo.
Ee Bwana,
Mtumishi,
Yesu,
univuvie kwa upya
ukae kwangu siku zote
siku zote maishani mwangu,
maishani mwangu,
uwe wangu, uwe wewe.
uwe wangu daima.
Unaweza ukaketi mahali hapo ulipo.
Asante Bwana. Asante.
Piga Yesu makofi mengi sana. Unataka kumpa Yesu maisha yako, hujawahi kuokoka au ulishawahi kuokoka na ukarudi nyuma. Unataka kumpa Yesu maisha yako, nataka usogee hapa mbele. Sababu Mungu anataka kuishi. Nyosha mkono wako tu hapo ulipo. Unataka kumpa Yesu maisha yako. Njia zako siri unazijua mwenyewe na Mungu anaziona na anazijua. Haziko sawa. So hauhitaji sarakasi nyingi. Wewe njoo kwa Bwana tu. Nyosha mkono wako hapo ulipo, alafu tutaomba na wewe. Roho Mtakatifu atakuwa anakuhuisha. Nyosha mkono wako namna hii. Amen. Amen. Asante baba, Mungu akubariki sana pale nyuma. Mungu akubariki sana dada, akubariki sana. Amen. Mungu akubariki dada hapo ulipo. Amen. Mungu abariki, Mungu abariki. Amina, amina. Naomba tusogee tu hapo mbele. Sogee tu hapo mbele kwa ujasiri kabisa. Unakuja kwa Yesu, hauji kwa mtu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana anakuhuisha kwa upya na maisha yako yatakuwa kawaida tena. Mungu anakuhuisha kwa upya na maisha yako yatakuwa kawaida tena. Hongera sana. Hongera sana mzee wangu. Hongera sana, hongera sana. Hongera sana mzee wangu. Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana. Katika jina la Yesu Kristo. Shalako predia sakambe gedike tiketia. Rakataka boko seti andoko badia sa. Yaseka takoka kikate talato talekopa. Ninaona hatima ambayo ilikuwa imevunjika vunjika vipande vipande, alafu ninaona ikianza kuumbwa kwa upya. Akatareta radina sopraika tadera diakosia ranonda dolesi tatera dina kosata dia kota rakokaki koseto rakatera di antorado akokrosieto. Ninaona ranomra disa katalango lako kama ilikuwa limechanika chanika, vazi lako limechanika chanika, alafu Bwana anaanza kuliunganisha, analiunganisha, analiunganisha, analiunganisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Shakata katoko toko talaka bagada rakata katoko sekotekata rakata kato satalaka pa, kwa jina la Yesu Kristo hai. Reko sakawaida kumwambia Yesu asante kwa sababu unaniokoa. Asante kwa sababu unaniokoa. Raka endelea huko nyuma, endelea kuomba. Huko nyuma endelea kuomba. Ezekiel 37. Huko nyuma endelea kuomba. Mifupa mikavu. Na nauliza hili swali, je, hii mifupa inaweza kuishi? Arakota, je, hatima hii inaweza kuishi tena? Rakatakate, hii ndoa inaweza kuhuishwa tena? Je, hiyo kazi inaweza kupatikana tena? Rakatoleko sekatalabaha. Hiyo kazi yako imechanika chanika. Lango la kazi imechanika chanika. Reso kati umeambiwa hauwezi kupata tena kazi sehemu yoyote. Karo de lokotila kata. Sikia neno la Bwana. Reso katalikota. Nyumbani mwa Bwana umeumbiwa kazi yako. Pokea kazi yako mpya katika jina la Yesu. Pokea biashara yako mpya kwa jina la Yesu. Hiyo biashara yako inaumbwa kwa upya kwa jina la Yesu. Itasimama tena. Rakasekete liko kakakokota. Reko liko tumaini kwa mtu uliokatwa. Kwamba itasimama tena. Reso kroika dela kota. Rakata kete kete kata. Wakati naendelea kuomba, nyie ambao mko hapa mbele, unganeni na nyie hapo. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Amen. Sio Roho Mtakatifu anasema mchungaji aongoze sala tuombe. Alafu niende kwenye maombi.
Tunyoshe mikono yetu juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimesogea mbele za uso wako, ninahitaji rehema zako, nahitaji Mungu ni rehemu. Ninakuja mbele zako, ninaomba Mungu nifinyange upendavyo wewe Mungu. Ninaomba Mungu niumbie moyo safi ili nikutumikie wewe Mungu uliye hai. Mungu.
Oh,
Sawa.
asante
Ndani yako ndoto ulizokuwa nazo zimekufa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yale maono yamekufa. Kuna ndoa ulitarajia hauioni. Hauoni kama vile ambacho ulichokuwa umekiona sasa hivi kikitokea.
Oh,
Haukioni.
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, ni Mungu unayewazia leo mema Bwana.
Ulitamani kujenga kwa muda mrefu, lakini kila ukitaka kujenga kuna kitu kinatokea na unakata tamaa kabisa.
Simama Mungu kwa ajili ya ndoa zao, simama Mungu kwa ajili ya maisha yao, simama Mungu kwa ajili ya uchumi wao, simama Mungu kwa ajili ya wokovu wao, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Shakadia kopakataleko sikata. Amen. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka tu wale ambao ndani yao unaweza kaenda. Kama upo kwenye hii kesi pia unaweza kubaki hapo. Ndani yako Biblia inasema mtapokea nguvu kisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu. Kisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu toka Yerusalemu hata misho ya nchi, mpaka Judea, mpaka misho ya nchi, Samaria na kote, katika jina la Yesu Kristo. So nimekwambia kwamba UAMSHO unaletwa na Roho Mtakatifu. UAMSHO halisi unaletwa na Roho Mtakatifu na kwa ufahamu halisi wa neno la Mungu. UAMSHO ndani yako ni kujitabiria mwenyewe. Amen. Kujitabiria mwenyewe. Kwa hiyo Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezekieli, Ezekieli alipelekwa kwenye bonde ambalo limejaa mifupa nini? Mikavu. Alafu akamuuliza, je, mifupa hii inaweza kuishi? Akasema, Bwana wewe wajua. Akasema itabirie. Amen. UAMSHO maana yake ni kuhuishwa upya, kuishi upya, maisha mapya. Amen. Ukiona vitu havieleweki kwenye maisha yako, usikae kimya, anza kuvitabiria, anza kuvisemea maneno. Sababu maneno yanafanya nini? Yanaumba. Unaona ndoa yako haieleweki eleweki, anza kuitangazia, we ndoa uko perfect kwa jina la Yesu. Wewe unaenda vizuri, mke wangu na akili njema, kwa damu ya mume wangu unanyosha kwa Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo hai. Oh, unanielewa, tunaishi kwa amani kwa jina la Yesu. Watoto wetu wanaishi. Unaona mtoto wako haeleweki, unaanza kumtabiria kwa jina la Yesu. Unatabiri nini? Unatabiri kile ambacho unataka kukiona. Biashara aliye dhaifu anasema mimi ni mzima. Amen. Afu Don Mwena akaongezea, aliye maskini anasema mimi ni tajiri. Shalakata kapalikote. Fungulia macho yako, ukifungua macho uanze kuona kwa usahihi kusudi la Mungu kwenye maisha yako na njia sahihi ambayo Mungu amekuitia, aliyokuumbia. Amen. Hatuishi kwa kubahatisha. Mungu alitukusudia tuishi kwenye mpango wake na kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Tunanielewa watumishi wa Mungu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kukata tamaa. Kuna mwingine anataka kujiua. Umekata tamaa, unaona umesha kufikiria mpaka kujiua. Shadadadada shadadia shareketa katika sharameka bila maandalia sasa. Maisha yako yaunge unge, yaunge unge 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hautakata tamaa tena. Kwa jina la Yesu, nguvu za Mungu ziwe juu yako. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nguvu za Mungu ziwe juu yako.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu za Mungu ziwe juu yako.
Kwa jina la Yesu.
I construct your destiny in Jesus' name. I reconstruct your destiny in Jesus' name. Hatima yako iumbe kwa upya. Tunaiumba kwa omba, omba kwa ajili ya binti. Hatima ya Roida kwa jina la Yesu. Kila pepo limekalia maisha yake, limekalia koo lake, kwa jina la Yesu toka kwa damu ya kondoo.
Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila pepo iliyokalia maisha yake, kwa Yesu Kristo tunaumba kwa upya hatima yake mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
There is life forevermore in the presence is life.
Hatima, hatima mpya, hatima mpya, hatima mpya kwa jina la Yesu.
Arakatakata. In thy presence is rakosikotekote rakatakata rekosekota.
Hatima mpya kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Uwepo kwenye uwepo wa Bwana kuna uzima tele, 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 kuna uzima tele.
Hatima mpya katika jina la Yesu. Hatima mpya kwa jina la Yesu, kila mahali, hatima mpya kwa jina la Yesu.
Nisomee Zaburi 16 mstari wa 11. Katika Yesu Kristo, in thy presence is fullness. Rakatakapakata rekoteketeketa rakatakatakatokose karapakatakalekota rakatekopokotea rasekatakata kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Usizoee uwepo wa Mungu.
Uwepo wa Mungu unaweza kufanya jambo lolote lile wakati wowote ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu hapa wakati naongea na wewe hapa, Mungu amesema na wewe kuhusu biashara fulani. Amekufungulia tu mwanga ukaona hiyo biashara. Ndio kutoka kwako hivi. Ndio nakwambia hivi ndio kutoka kwako. Ndio Mungu amesema na wewe hivi. Hiyo biashara wewe kaifanyie kazi, imeisha. Tutasubiria tu shuhuda hapa. Amen. Kuna mtu mwingine Mungu amekuonyesha nani umfuate kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara, nani umfuate kwa ajili ya mtaji. Amekuonyesha hicho kitu. Ndio imetoka. Ndio Mungu alikuwa anasema na wewe. Tatizo wa Kristo nataka si Mungu aseme namna gani yeye. Mungu anakuletea wazo wakati wa neno. Wakati wa neno wakati wa muujiza wako. Amen. Anatoa tu wazo pa, ghafla unajikuta tu uko Kariakoo unaongea na mtu fulani. Alafu uko ibadani, kama unashangaa, unawaza ilikuwaje bwana naenda mpaka Kariakoo na kwenye hii biashara fulani. Mungu alikuwa anakufungulia akili. Anakufungulia akili yako upate kuelewa kwamba hicho ndio cha kwako. Ndio maana ukikaa kwenye uwepo wa Mungu namna hiyo, ukiwa sensitive, whatever you are thinking italine na kitu cha Mungu. Lakini ukikaa kiholela holela, utakuwa unawaza mawazo ya ajabu ajabu tu, hautasikia neno. Lakini ukiwa uko sensitive, utasikia neno na chochote unachokifikiri kinafanana cha Mungu, kinakuwa cha Bwana. Amen. Unasikia neno kiasi ambacho unaona akili yako inafunguliwa macho. Sio, unanielewa? Unafunguliwa macho, unaona jambo jipya. Kama vile ambavyo unaotaka ndoto. Sema pa, unaona hii kumbe ndio hivi. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Sina Mungu mwingine wa kumwabudu tena ila wewe tu Bwana. Sina Mungu mwingine wa kumwabudu tena ila wewe tu Bwana. Sina Mungu mwingine wa kumwabudu tena ila wewe tu Bwana. Sina Mungu mwingine wa kumwabudu tena ila wewe tu Bwana. Sina Mungu mwingine wa kumwabudu tena ila wewe. Sina Mungu mwingine wa kumwabudu tena ila wewe tu Bwana. Sina Mungu mwingine wa kumwabudu tena ila wewe tu Bwana. Sina Mungu mwingine wa kumwabudu tena ila wewe tu Bwana. Nani kama wewe Mungu wa milele? Shakatariko pradia kotalaba. Nani kama wewe? Shakatiro pradiko talagadia. Mungu wa milele. Jaliza leko pradia. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Watu wafunga ibada, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu wewe ni Mungu wa milele, hayupo kama wewe. Sina Mungu mwingine. Nani kama wewe Mungu wa milele? Nani kama wewe Bwana wa milele? Sina Mungu mwingine wa kumwabudu tena ila wewe tu Bwana. Sina Mungu mwingine wa kumwabudu tena ila wewe tu Bwana. Sina Mungu mwingine Wa kumwabudu tena ila wewe tu Bwana, sina.
Ni wewe tu, wewe tu Bwana. Sina Mungu mwingine wa kumwabudu tena ila wewe tu Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu, nakushukuru na kuheshimu katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu, heshima na adhamu. Wewe peke yako umestahili, e Bwana, milele na milele. Kututukuza usitukuze sisi, bali ulitukuze jina lako. Tumekuja kukuadhimisha. Asante kwa ajili ya Jumapili ya leo. Asante kwa chochote ulichokiandika kwenye maisha yetu, kwenye mioyo yetu, ulichokipanda kikaote na kikazae matunda ya Mungu. Asiwepo ambaye amesikia neno lako afu asizae matunda, bali ni maombi yangu kwamba neno lako likazae matunda mara 100, e Bwana. Hayo makampuni yakazaliwe, hizo biashara zikazaliwe zikakue, e Mungu, hizo huduma zikazaliwe zikakue na zikawe na matawi makubwa duniani kote katika jina la Yesu. Hizo ndoto za watoto Mungu zikakue na hakuna ambaye atabaki, e Bwana. Transaction ambayo imefanyika kwenye Mungu wa roho, e Bwana, ikafanyike mwili na haitabaki kama ilivyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Tunakuamini e Bwana, ulichokipanda e Mungu kitaota na tutaona matokeo yake mara 100 katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu peke yako e Bwana. Asante kwa ajili ya mahali hapa, asante kwa ajili ya ujenzi katika jina la Yesu. Bwana Yesu, natangaza na kutamka kwa damu ya mwana kondoo, madhabahu hii e Bwana ikaleta watu wengi kwako katika jina la Yesu. Uamsho huu e Bwana usikome, usikatike, roho ya maombi isikatike. E Bwana, jambo lingine, kichocheo kingine ni maombi. E Mungu, naomba roho ya maombi isikatike mahali hapa katika jina la Yesu. Watu wahuishwe, wajazwe Roho yako Mtakatifu kwenye hii madhabahu. Watakaokuwa wanajenga, wajazwe Roho Mtakatifu wakiwa wanajenga. Watakuwa wanakaribia hapa, wajazwe Roho Mtakatifu wakiwa wanakaribia. Kiu yao Mungu ya kukucha wewe ikajae ndani yao katika jina la Yesu Kristo hai. Wakupende kwa mioyo yao yote kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. In Jesus mighty name we are praying and thank you. Amen. Mungu akubariki. Unaweza ukaketi mkaribishe mwimbaji kwa ajili ya ratiba baadaye.